Mtazamaji wa SQF TV, kumekucha tena na asubuhi ya leo tukiwa na tabasamu bashasha kabisa. Na asubuhi ya leo ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 11, mwaka unayoyoma hivyo, tukielekea miisho miisho.
Eh, mm,
Nikukumbusha tu kwamba tarehe 16 hadi tarehe 20 mwezi wa 12 hapo tunafunga mwaka na hospitali ya Pasiansi SDA pale jijini Mwanza.
mm, mm. Ndio.
Jiji la mawe, jiji la miamba. Tutakuwa pale kwa ajili ya kurejesha tabasamu kwa watoto wenye midomo wazi au midomo sungula. Hivyo wakazi wa kanda ya Ziwa na viunga vyake, nafasi ni ya kwenu. Sasa siku ya leo, asubuhi ya leo, nitamwachia Pendo Godson aendelee kukupasha habari ya vichwa vilivyokita katika magazeti ya leo.
Ukisema unaniachia ni kwamba wewe hutakuwepo au?
Hapana, kukuachia na maana Waingereza wanasema ladies, ni ladies first.
Yesu. Sawa, gazeti la Mwananchi, msimamo Chadema. Hey, hapa tunaona pameanza kukucha.
Kumeanza kukucha.
Unajua imebakiza wiki moja tu hapa. Mbowe azungumzia migogoro na mizozo inayopitia chama hicho, ahidi kukilinda kwa gharama yoyote, alia kanuni kuwalinda wasimamizi wa uchaguzi. Hapa hawatajitoa.
Ni mwendo wa kupambana
Mwendo wa kupambana antili kimeeleweka nani ni nani.
mpaka kieleweke.
Hakuna kujichomoa kwenye chama bwana.
Kabisa kabisa.
Lakini mambo 9 kuwasaidia walionusurika Kariakoo. Lakini pia Msuva aipeleka Taifa Stars Morocco. Bwana, jana nimefurahi sana.
Bwana jana tumepata kimoja.
Haikuwa rahisi.
Je, tutafuzu?
Tutafuzu, tumeshafuzu.
Basi. Basi.
Hadi tokea hapo kwenda tu kucheza Morocco huko tumeingia ni mara ngapi sasa?
Basi, basi.
Tumeingia hii mara ya 4 bila kukosea.
Na mama naye kawapiga tena.
Pesa bwana, pesa inahusika zaidi. Sawa, lakini pia tuliona mama amewapa zawadi ya shilingi milioni 700 kwa Taifa Stars kwa ajili ya pongezi kuonyesha nguvu na jitihada katika mechi ile ya jana.
Hatari sana.
Gazeti la Mwananchi yameandika hayo. Hakikisha unanunua gazeti lako tu upate kile ambacho kimeandikwa.
Kabisa kabisa.
Lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, jino kwa jino, jino kwa jino. Makada CCM upinzani watawanyika nchi nzima kusaka kura, na Lissu Zitto wapewa jukumu, endelea katika ukurasa namba 2.
Hiyo tunaita patashika.
Lakini hapa Mbowe, tofauti za kifikra ndani ya Chadema ni mtaji kisiasa. Tena kumbe
Kwamba udhaifu ni mtaji.
ni mtaji kabisa. Lakini pia katika gazeti hili la Mwanga wa Jamii, Nipashe amesema katika michezo hapo Msuva aipeleka Taifa Stars AFCON 2025, endelea katika ukurasa namba 24.
Mimi nagusa gazeti la Jamvi la Habari, anasema sekta ya madini ni nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4, lakini ukurasa namba 3 anasema Tanzania ya nufaika na miradi ya mazingira.
Ndio.
Nishati safi bado kengele inaendelea kupigwa. Lakini nikigusa gazeti jingine hapa, gazeti la Raia Mwema, muungwana ni bwana kitendo.
Ndio.
Anasema Mbowe ang'aka.
Ameng'aka kweli kweli.
Si unajua kung'aka lakini asema chama bila minyukano ni mfu.
Sio mchezo. Yaani ni sawa sana kwamba usipomsukuma mtoto hatotembea. Kwa hiyo lazima mambo ya vurugu vurugu ziwepo ndani ya chama ili mambo yakae sawa.
Hatutembea, lakini pia Lakini pia Kiswahili nacho kipana kidogo, anasema vikombe vinavyokaa kwenye kabati moja lazima vifanye nini?
Vigongane.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakisema hata familia kusipokuwa na mivutano basi hiyo familia ni mfu. Hiyo usipogombana na baba pale nyumbani, baba hakujali vile. Sema sasa
Na unaambia ukigombana sana ndo mwapendana.
napenda sasa, mbona tu ananiacha naenda tu hivi hivi. Akili kuwepo nyakati wanateleza, atuliza upepo. Naona azidi kuwatuliza wananchi wake wanachama. Lakini habari nyingine katika Raia Mwema anasema wamiliki ghorofa Kariakoo wanyenyuka.
Wayeyuka.
Wamiliki ghorofa Kariakoo wayeyuka. Anasema polisi yatoa neno, mwenyekiti Kariakoo ashikwa kigugumizi, Samia atarajiwa kufanya uamuzi wa kushitua akipokea taarifa. Tunasubiri maamuzi kwa kweli, maana Kama ni jengo lilitolewa taarifa mapema sana na watu waliamua kukiuka maelekezo.
Nikimalizia gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, Samia anguruma G20 ambapo alikutana na viongozi mbalimbali bwana katika mkutano huo, lakini sema Mungu anaweza kutenda miujiza Kariakoo, wawili mbaroni kwa kukusanya michango. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Uchumi wazidi kuimarika, uzalishaji umeme juu 11%, lakini CCM ACT Chadema mguu sawa kampeni mitaa. Taifa Stars yafuzu AFCON mara ya 4. Yes, nilikuwa sijakosea kabisa. Mara ya 4 imefuzu. Sasa hapo ni mbio mbio sasa paka jamani tushinde na sisi lile kombe jamani, why?
Tutafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi namalizia na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema kampeni ya serikali za mitaa CCM funga kazi.
Ndio.
Kama tunakumbuka zimebakia siku 7. Tuanze sasa hivi. Hii wiki ni wiki ya kampeni. Watu wanajinadi sera zao. Kwamba bwana mimi nitawaletea maziwa mtaani.
Ndio.
Nichagueni mimi. Lakini habari nyingine, Majaliwa, serikali itaendelea kuiunga mkono sekta ya madini. Na habari ya mwisho kabisa hapa katika gazeti letu la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema Taifa Stars walamba milioni 700 za Mama Samia. Baada ya kutupatia goli moja basi Mama Samia nao akaamua kuwapatia kitita. Mtazamaji, sisi kwa kweli kwa siku ya leo hatuna la ziada kabisa. Pendo, niwakumbushe tu watazamaji ya kwamba Februari imekaribia.
Ndio.
Na Februari hii ina kitu special kwako wewe mtaalamu wa huduma ya dharura na ulioko katika sekta ya afya, lakini uliopo katika sekta ya ulinzi, sekta ya elimu, hii inayowahusu nyinyi wote. Na tukumbuke ya kwamba hii ni The Arusha Emergency Medicine Conference ambayo itakayofanyika katika hoteli ya Gran Melia hapa jijini Arusha. Lengo kubwa ni kuendeleza kutujenga imara kabisa, kuendeleza kujaza maarifa kuhusiana na huduma ya dharura, na hii itakusanya wataalamu na wabobezi wa huduma ya dharura ndani ya nchi na nje ya nchi. Nikusi, ukihitaji kujisajili basi tembelea tovuti yetu ya www.samequalitiesfoundation.org. Hapo utakutana na sehemu ya kujisajilia na kozi zetu za workshop zitakuwa ni nafuu kabisa na conference yetu ni nafuu kabisa. Ni wewe tu kwenda kuclick na kujisajili.
Tukutakia asubuhi njema. Mimi ni Pendo Godson
na langu jina ni Elitwaza Toglani Alvin.